Hello, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni katika eneo la Mgulwandege, ni nje kidogo ya manispaa ya Morogoro, na tupo katika tukio hili la uzinduzi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Antiokia, na kanisa hili liko chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Fabiola Chua, ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Miezi kama miwili mitatu tulikuwepo mahali hapa na tulikuletea taarifa ya ujenzi wa kanisa hili, na tulikueleza kwamba awali ibada zilikuwa zikifanyika katika kanisa ambalo liko pembezoni hapa, lakini sasa kanisa hili ndani ya muda mfupi tayari limekwisha kamilika, na leo ni siku maalum ya uzinduzi wa jengo hili, na ibada hii itaendeshwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Askofu Dr. Magnus Mhiche kutoka jijini Dar es Salaam. Ni makamu askofu mkuu huyu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ndiye atakayeendesha ibada hii ya uzinduzi wa kanisa hili la kisasa kabisa ambalo liko katika eneo hili la Mgulwandege katika mji huu wa Morogoro. Na nikufahamishe tu kanisa liko chini ya jimbo la Morogoro Kaskazini ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Bryson Msuya, na timu nzima ya jimbo pia iko mahali hapa tayari kwa ajili ya mapokezi ya ujio wa makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ndiye ambaye ataendesha zoezi la uzinduzi wa kanisa hili. SCTV tuko hapa kuhakikisha tunakufahamisha yale yote yatakayojiri kutoka hapa Mgulwandege katika manispaa hii ya Morogoro, ni nje kidogo ya manispaa ya Morogoro katika mji huu Kasoro Bahari wanavyosema wenyeji, lakini pia ndivyo mji huu unavyofahamika. Mimi ni Samuel Thomas, niko hapa kuhakikisha kwamba matukio haya hayakupiti, unayapata moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Mgulwandege katika mji huu wa Morogoro. Tafadhali sana, fuatana nasi.
Katikati ya utelezi ulikuwa nasi, katikati ya maji mengi ulikuwa nasi, upepo wa kisulisuli ulikuwa nasi, katika njia ya utelezi ulikuwa nasi, katikati ya maji mengi ulikuwa nasi, upepo wa kisulisuli ulikuwa nasi, milimani, mabondeni, Baba ulikuwa nasi. Kuna wakati waliokuteka wanataka waimbie, na waliokudhulumu nao wanataka wasalimie. Kuna wakati waliokuteka wanataka waimbie, na waliokudhulumu nao wanataka wasalimie.
Hata nani oi. Ndio tatizo inakuwa.
Mungu kama wewe, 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 Bwana Yesu. Oh, oh, weza okay.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Amen. Tuko kwenye mlango huu ambao ni mlango wa jengo. Watu watapitia hapa kuingia humu ndani, na humu ndani kutakuwa na malisho, humu ndani kutakuwa na uzima, humu ndani kutakuwa na baraka, humu ndani ndoa zitafungwa, humu ndani ndoa zilizoharibika zitarekebishika. Na hivyo basi wataingia na kupata uzima, na wataingia na kutoka wakiwa wazima. Sasa tunataka kwenda kufungua lango hili la jengo hili. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umetupa jengo, na leo tumesimama kwenye lango hili Bwana, ambalo kila mtu atapita kuingia ndani apate uzima, kuingia ndani apate kuokolewa, kuingia ndani apate kufunguliwa. Baba, katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Sasa kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili, na kwenda sasa kufungua kwa kukata utepe huu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hivyo kwa furaha kuu tunaiweka wakfu Bwana nyumba hii ya Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba ambaye ametuita kwa neema yake, kwa kumheshimu Yesu Kristo mwana wake aliyetupenda akajitoa kwa ajili yetu, kwa kumsifu Roho Mtakatifu wa ahadi aliyemfariji na kiongozi wetu, kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika sifa na maombi, kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Bwana Yesu Kristo na kuyashika maagizo matakatifu yaliyoamriwa naye, na kwa ajili ya kuhuduma katika nguvu za Roho Mtakatifu. Nikifika hapo mnajibu, na wote hapo tutakuwa tunajibu, tunasema hivi: tunaiweka wakfu nyumba hii ya Mungu. Hebu tuseme,
Tunaiweka wakfu nyumba hii ya Mungu.
rudia tena.
Tunaiweka wakfu nyumba hii ya Mungu.
Haya, sasa tusimame, tunaenda kuiweka wakfu. Naomba unaweza kushika dirisha, lakini ukuta usishike, umepigwa rangi nzuri sana. Sasa kama mikono ina nani, unaweza kuacha alama ya mikono. Na wengine tushike viti. Unaweza kushika kiti, unaweza kushika dirisha, hivyo vyuma hivyo, spika, chochote ambacho ni cha kanisa hapa, shika. Hebu sema sasa, wote tuseme, tunaiweka wakfu nyumba hii ya Bwana kwa ajili ya kuwafariji wenye huzuni, kwa ajili ya kuwatia nguvu walio dhaifu, kwa ajili ya kuwatia nguvu wale wanaopita katika majaribu.
Tunaiweka wakfu nyumba hii ya Mungu.
Wote
Tunaiweka wakfu nyumba hii ya Mungu.
kwa ajili ya baraka za Mungu katika ndoa zitakazofungwa katikati yetu, kwa ajili ya ulinzi na utakaso wa familia, kwa ajili ya uongozi wa Mungu katika kuanzishwa na kuimarishwa kwa nyumba za Kikristo. Wote
Tunaiweka wakfu nyumba hii ya Mungu.
kwa ajili ya kufundisha kweli za milele za neno la Mungu, kwa ajili ya kuyaelekeza maisha yapate kufanana na sura ya mwana wa Mungu, kwa ajili ya kuyaelekeza matendo ya Mkristo kila siku ili kutimiza makusudi ya Mungu katika mwanadamu. Wote
Tunaiweka wakfu nyumba hii ya Bwana.
kwa ajili ya wokovu wa waliopotea wapate kuja katika nyumba hii kwa ajili ya kuwaleta kwa Yesu wale tutakao washuhudia binafsi, kwa ajili ya wokovu wa wasioamini, kwa kutumia njia ya mpango Wa mikutano ya Injili na ya mtu kwa mtu wote,
Tunaiweka wakfu nyumba hii ya Bwana.
kwa ajili ya kuwakumbusha kwa upendo wote ambao kwa moyo na kwa vitendo wamelitumikia kanisa hili, kwa shukurani kubwa kwa wale ambao vipawa na huduma zao zimewezesha ujenzi huu kufanyika, kwa kuwaombea kwa imani wale watakaoabudu na kuhudumu mahali hapa katika siku zijazo. Wote
Tunaiweka wakfu nyumba hii ya Bwana.
nasi sasa, kwa kuwa tu washirika wa nyumba ya Mungu katika umoja wa Roho ulio katika upendo wa Kikristo na katika kutoa shukurani kwa nyumba hii kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Wote na sasa tunajiweka wakfu kwa Kristo katika kumwabudu Mungu katika kazi ambayo ametuchagua tuifanye sasa na hata milele. Wote sasa twende kuomba wakati umeshika hapo uliposhika. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru Bwana ya kwamba leo tumekusanyika mahali hapa kuzindua nyumba hii, na sisi tunaiweka wakfu nyumba hii katika jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ukapate kumiliki nyumba hii. Akiingia mshirikina kabla hajakaa, akutane na nguvu yako pale mlangoni. Baba, mahali hapa ni mahali ambapo ni mahali pa sala. Watu wako watakuja na kulia mbele zako. Natangaza rasmi sasa kwamba jengo hili limezinduliwa rasmi na kuwa ni mahali pa ibada kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa na mkabidhi mchungaji pamoja na mume wake kama watu waliopata dhamana ya kulitunza jengo hili, kwamba halitumiki kwa matumizi mengine yoyote. Na hivyo nawapa ufunguo hizi, pokeeni kwa pamoja, mikono miwili. Aha. Haya, asante. Asante sana. Asante sana. Maana yake nimewapa mamlaka sasa, wanaweza kulitumia jengo hili kwa mpangilio unaotakiwa.
Mungu wa milele, Bwana wa mabwana, wewe ambaye umesema utalijenga kanisa lako, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Asante Bwana kwa kuwa umetupa kuona kanisa hili likiinuka. Nawe Bwana umewasimamisha watumishi hawa kama malaika wa hili kanisa. Nasi tunasimama kuweka mikono yetu juu yao ili kuwabariki na kuwatamkia maneno ya kinabii kwa habari ya huduma yao. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kaweke maono makubwa ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo, kaweke neema ya kuvuta watu kwa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, kupitia wao maisha ya watu wengi yaokolewe, maisha ya watu wengi yabadilishwe, maisha ya watu wengi yatengenezwe. Katika jina la Yesu Kristo, paka mikono yao mafuta, mikono yao ikatende miujiza, paka vinywa vyao mafuta, vinywa vyao vikawe na majibu ya watu. Watu waje mahali hapa wasikie hekima, walisikie neno la Bwana likitoka katika vinywa vyao, katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali watakapokuwa, weka kibali, wawe na nguvu ya kuvuta watu, wawe na nguvu ya kubadilisha watu. Tunawaweka mikononi mwako, tukiita neema yako, tukiita nguvu zako zikae pamoja nao. Tunaombea na baraza hili, tunaombea na mashemasi, tunaombea idara za kanisa hili, tunaombea mshirika mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikawe juu yao, ukaliongeze kanisa hili kushoto na kulia kupitia huduma yao, katika jina la Yesu. Kawazidishe kiidadi na kiroho. Tunawaacha mikononi mwako na baraka zako tukizitamka juu yao, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Bwana wabariki. Amen.
Anakubariki sana. Amen. Tukio la mwisho kabla hatujaondoka, tunakwenda sasa kuweka, amini, tunaenda kufungua kile kibao. Twende wachungaji.